Habari ndugu mtazamaji wa Tambua Media Group, karibu katika elimu na tatuzi. Na leo tunaenda kuzungumzia teknolojia ya ulinzi iliyopo katika application ya WhatsApp. Tunafahamu kwa kiasi kikubwa sasa watu wenye smartphone wanatumia WhatsApp kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali. Tunatambua kabisa kwamba sisi binadamu huwa tunasaidiana, tunapenda kusaidiana simu pale inapotokea uhitaji. Na tunazoea kwamba anaweza akakuomba mtu simu apige simu, au akakuomba mtu simu atume message, au akakuomba mtu simu ili atume taarifa zake kupitia WhatsApp kumtumia mtu mwingine. Lakini hali kadhalika kuna changamoto sana hizi simu zetu za WhatsApp. Mtu anaweza akatuma taarifa ambayo haikustahili kutuma katika maeneo ambayo wewe hukutarajia kama angetuma. Mwisho wa siku inaleta migogoro. Kwa mantiki hiyo, kuna njia mahususi ndogo ambayo mtu anaweza akaitumia kwa ajili ya ulinzi wa taarifa zake, kwa sababu tunajua katika WhatsApp mtu anaweza akawa ana magrupu au ana namba ya simu ya mtu ambaye hatakiwi mtu mwingine kuwa na namba hiyo. Tunatambua hilo. Au unakuta katika grupu fulani kuna message ambazo hazitakiwi kwenda na zikienda ni tatizo. Sasa njia ya kuzuia hiyo ni kuwa makini sana wakati unampa mtu simu yako kutuma taarifa. Nini cha kufanya ili kuzuia? Sasa leo tunaenda kusaidia njia ya kutumia ili kukusaidia wewe kuzuia. Lakini pia mtu anaweza akatumia simu yake ya WhatsApp akakuunganisha na wewe simu yako. Yaani simu yako ikaunganishwa sehemu zaidi ya moja na ikawa taarifa zinachukuliwa. Kuna namna pia ya kuzuia hilo. Sasa hebu tulitazame pia kwa makini swala la namna ya kuzuia mtu asiweze kuingia katika mfumo wako wa WhatsApp na kuharibu taarifa. Twende tuanze. Kama unavyoona hapo kwenye kioo cha simu yako ukiwa unatazama video hii, unaona alama ya WhatsApp hapo. Kwa mimi nitaenda kuibonyeza hiyo alama ya WhatsApp hii hapa, hii. Kwa hiyo nitaibonyeza kama unavyoona. Baada ya kuibonyeza itafunguka. Lakini tukijaribu kukagua majina yaliyopo kwenye hizi WhatsApp, kwenye WhatsApp yangu unavyoona hapa, yapo machache, yapo machache sana. Lakini mimi nina mawasiliano na watu wengi tu tofauti na group tofauti tofauti, lakini ukijaribu kuangalia hapa zinaonekana chache. Na kwa mantiki hii ni kwamba inabidi hata wewe katika magrupu yako ulionayo, sio kila mmoja ukimpa mtu simu tu ukimwambia atume taarifa zake basi anaweza akaikuta akaituma. Kuna namna ya kuficha hayo magrupu. Sasa leo nataka nikukufundishe kwa urahisi zaidi. Sasa hebu tazama, ukiwa unashusha chini hizi faili hivi, ukiwa unashusha chini unashusha tu kawaida. Sasa shusha kwa nguvu, mimi naenda kushusha kwa nguvu nikuoneshe kitu. Nashusha kwa lazima. Kuna faili moja limeongezeka hapa juu limeandikwa locked chats. Yaani ni sehemu za mawasiliano zilizofungiwa ambazo nimezifunga mimi. Kwa hiyo ambaye anaweza kuzifungua hapa ni mimi mwenyewe. Mfano kuja nizifungue, nabonyeza tu, inaniambia enter current pin, ingiza namba yako ya siri. Kwa hiyo mimi nitaingiza namba ya siri ambayo nimeitengeneza, na nikishaingiza nikibonyeza done zitafunguka kama unavyoona. Manake zimeongezeka, ziko nyingi zaidi. Yaani ziko nyingi kuliko mwanzo. Kwa mantiki hiyo, katika hii sasa ukitaka kuondoka ili hizi zisionekane, nikirudi nyuma tu hapa hivi pap, itaonyesha tena locked chats kwamba zimeshafungiwa. Zile ambazo sijafungia ndio hizi chache zilizopo. Unazoziona hizi chache. Kwamba hapa nilipo sasa hivi mtu yoyote akija akiniambia niazime simu yako bana nitume message WhatsApp, nataka nimtumie mtu taarifa, sina bando. Namwambia chukua tu. Kwa nini namwambia chukua tu? Kwa sababu zile sehemu zangu za mawasiliano muhimu zaidi nimezilock, kwa hiyo hawezi kuingia. Na ili uzilock vizuri, unatakiwa namba yako ya siri uijue wewe. Sio kila mtu ajue namba yako ya siri. Tulishaambiwa kwamba kila mtu anajua namba yake ya siri. Kwa hiyo namba ya siri ya hapa mimi nimekuonesha tu kwa urahisi kwa sababu ni elimu natoa. Ukibonyeza tu hapa pap, mimi naweka namba yangu ya siri ambayo ni hii hapa. Unaiona tu inaenda, nafungua. Zikishafunguka naenda kutafuta ambayo nataka kuitumia message kama unavyoona. Naomba kuitumia message, lakini nia yangu mimi ni kutoa elimu. Kwa hiyo narudi nyuma, tunaenda sasa. Sasa tunafanyaje ili kuzifungia hizo njia za mawasiliano za WhatsApp? Hata ukimpa mtu simu asiweze kutuma taarifa kwenye chat yako yoyote au kuchukua taarifa yoyote ambayo ipo katika chat yako. Unachotakiwa kukifanya, Unashikilia moja ya mawasiliano katika hii njia ya WhatsApp. Kwa hiyo nitashikilia, mfano nashikilia hapa. Ukishashikilia mpaka itokee kitiki. Narudia tena. Unashikilia, unashikilia bila kuachia. Ukishashikilia hiki kitiki hapa, unaona kimetokea hiki kitiki. Hiki kitiki kikishatokea, kama nilikuwa nataka kuifungia hii au na hii na hii, naweza nikachagua sasa na hii hapa na hii hapa. Nimechagua hizi mbili nizifungie, kwamba huyu mtakayempa simu hizi mbili asizione, aone nyingine zote lakini hizi mbili asizione. Kwa hiyo nitafanya nikishazichagua hivi, nabonyeza hizi alama tatu hapa. Unaona hapa mkono unavyopita hapa, kuna alama tatu hapa kwenye hii simu upande wa kulia wa hiyo video yako kuna alama tatu. Unavibonyeza hivi alama vitatu hapa pap. Ukishabonyeza itakuletea neno, itakuonyesha neno imeandikwa lock chats. Ukishabonyeza tu, tunabonyeza tena, inakuletea neno imeandikwa lock chat. Kwa hiyo na mimi nabonyeza hiyo neno lock chat. Nikishabonyeza lock chat itaniambia weka namba ya siri, enter the current pin. Kwa hiyo mimi nitaweka pin. Pin unayoiweka ni ile pin inayofanana na pin unayoitumia kwenye password ya simu yako. Mimi huwa natumia pin ya 111 ziwe 4. Kwa hiyo natumia 111 11 ziko 4. Na click next. Tayari. So umeona hazipo tena? Zile chat zimepungua, hazipo tena. Zimeshalokiwa huko. Kwa hiyo nikitaka kuziona naingia tena pini nazifungua. Nazitafuta. Hii hapa, hii hapa na ipi na hii hapa ndizo nilizozifungia. Kwa hiyo nikitaka kuzitoa nazi unlock. Naweka tena 114 naziondoa. Nikishaziondoa narudi kuangalia ziko wapi, hizi hapa. Kwa hiyo nikitaka kuzirudisha nafanyaje? Unashikilia moja, itaonyesha alama ya tiki, unashikilia nyingine, unashikilia nyingine, unabonyeza alama hii hapa ambazo ziko tatu, unaenda na lock chats. Kisha lock chat, unaweka namba yako ya siri, unabonyeza next, tayari zimeshahamishwa kutoka hapa zimeingia kwenye lock. Kwa hiyo ukishaona zimeshakuwa locked hizo taarifa zako, unamwambia aisee, chukua simu bana, tumia chapo afu nirudishie. Kwa kitendo hicho, hata kama kuna message alikuwa anataka kutuma kwenye moja ya group lako ili kuleta mazingira ambayo sio mazuri, tayari umeshalokia hizo taarifa zako zote, umeshazilock. Kwa hiyo utampa tu hapa, ataweka namba yake ya siri, atatuma message anayotaka, akimaliza atakurudishia simu. Akishakurudishia simu, unakuja unatoa lock yako, unaendelea na mambo yako vizuri tu bila shida yoyote. Narudia, ukitaka kulock taarifa zako mtu asizione, unataka kulock taarifa zako mtu asizione na mtu amekuomba simu, unabonyeza kitufe cha WhatsApp, unakuja unatafuta taarifa unayotaka kuilock. Mfano nataka kulock taarifa hii hapa, unaishikilia, itaweka alama ya kitiki, na hii utashikilia, utaweka utatiki, labda na hii pia nataka niifungie. Kwa hiyo nishachagua zote tatu. Ukishamaliza unakuja hapa kwenye alama hii ambazo ziko tatu hapa, vidoti doti viko vitatu, unabonyeza vile vidoti vidoti vitatu, itakuletea neno lock chat. Unabonyeza lock chat, itakwambia weka namba ya siri, utaweka namba yako ya siri, afu utaweka done. Umemaliza kuzilock, tayari ushazihamisha. Sasa ukishazihamisha, maana yake zote zinakuja kuingia katika locked chat. Nadhani tuko pamoja. Na ukitaka kuziondoa lock chat, unabonyeza tu hapo hapo, unaweka namba yako ya siri, unabonyeza okay, umemaliza mchezo. Sasa ushauri ni kwamba namba ya siri utakayotumia kulokia hizo chati zako ni namba ya siri unayoitumia kwenye simu yako. Kwa ile unayoitumia kwenye simu yako ndio hiyo inayotumika, inatakiwa kutumika kwenye WhatsApp kuilock. Ukiweka aina nyingine ya namba ya siri haitakubali. Sasa kama unajua unayempa simu anaijua namba yako ya siri ya simu, cha kwanza badilisha kwanza namba ya siri, weka namba nyingine ya siri, alafu ndo umpe simu. Unafanya nini? Unamwambia samahani, namba simu yako. Unamwambia unataka kufanyaje? Nataka nitumie message WhatsApp chapo hapo, na mtu anamtumia chapo, akamwambia hamna shida. Unamwambia hebu nipe dakika mbili chapo. Hizo dakika mbili utakazoziomba unazitumia kubadilisha namba ya siri ya simu yako chap chap. Ukishamaliza unazilock chat zako vizuri. Ukimaliza unampa simu. Ukishampa simu, akishaingia, akishatuma message, akimaliza, akitaka kuja kuingia kwenye lock chat hawezi, kwa sababu ataambiwa namba ya siri. Kama alikuwa anajua ile ya zamani, sasa umeshaweka mpya, unakuwa tayari umeshajilinda. Hii ni Tambua Media Group kwa elimu na tatuzi. Hali kadhalika kuna wale watu ambao unakuta anatumia simu, lakini kuna wakati akijitazama anagundua, mbona kama kuna message imeingia WhatsApp alafu iko kama mimi nimeandika, lakini kumbe sio ameandika.
Yaani kwenye mtindo wa kuchati. Mtindo wa kuchati. Unajiona kabisa mbona kama kuna message zinaingia mahali ambazo zinaonekana mimi ndo nimeandika, kumbe sio umeandika. Hiyo ni kwenye WhatsApp. Sasa unajuaje? Sasa ili ujue kabisa kwamba sio umetuma hiyo message, maana yake utakiwa utambue kwamba mfumo wako wa WhatsApp ya simu yako inatumika kwenye simu nyingine. Mfumo wako wa WhatsApp kwenye simu yako inatumika kwenye simu nyingine. Maana yake imeunganishwa na simu nyingine ambayo hujui ni simu gani. Namna ya kujua kama umeunganishwa au hujaunganishwa, unakuja hapa pia hapo kwenye vialama vitatu hivi. Vialama vitatu hivi hapa. Unabonyeza hapo kwenye vialama vitatu. Ukishabonyeza unaenda mahali kumeandikwa linked devices. Angalia kuna neno advertise, business tool, new group, broadcast, communities, labels, linked devices. Umeona linked devices maana yake ni vifaa vya mtandao wa WhatsApp vilivyounganishwa na simu yako. Kwa hiyo utabonyeza hapa pap. Ukishabonyeza itakuonesha hapa kwangu imeandika 0 of 0 of 4, yani 0 ya 4. Kwamba hakuna kifaa chochote kilichounganishwa na simu yangu kwa WhatsApp. Kwa mantiki hiyo hakuna taarifa inayopotea. Sasa ukikuta imeandikwa 1 of 4, hiyo 1 of 4, 1 imeenda wapi? Ndio unatakiwa utafute. Kwa hiyo ukikuta hapa imewekwa, utaletewa na nafasi ya kuondoa. Kwa hiyo utakuta imeandikwa ondoa au remove. Kwa hiyo utabonyeza remove, ile nani itaondoka. Mara nyingi huwa wanaunganisha kwenye iPads au kwenye kompyuta au laptops. Au mgeni anaweza kaunganisha na simu yako, simu na simu kaunganishwa ikaleta shida. Kwa hiyo ndio sehemu ya kuondoa pale ambapo utagundua kabisa kuna messages zinaingia zinaonekana nimeandika mimi lakini hujaandika. Yaani wewe ndio umeandika alafu kumbe inaonekana sio umeandika. Hapo maana yake ujue kifaa chako cha mawasiliano kimeunganishwa kwenye kifaa kingine. Hii ni Tambua Media Group kwa elimu na tatuzi. Hapa ni kwa ajili ya elimu tu. Ukiona umepata shida zaidi, unashauriwa uwasiliane na wanaohusika na mtandao huu wa WhatsApp wakusaidie zaidi ili kuleta ulinzi zaidi katika WhatsApp. Tutambue kabisa WhatsApp sasa hivi imeboreshwa zaidi na ina ulinzi imara. WhatsApp imeboreshwa sana na ina ulinzi imara sana. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo tunapeana elimu. Hali kadhalika kuna wale wanaolalamika kwamba nimeweka bando langu, yani nimeweka MB 500, nimeweka GB 2, ila nimewasha data tu bando langu linaisha haraka haraka. Lakini sina application yoyote zaidi ya WhatsApp. Kila nikiingia kwenye hizi WhatsApp group nakuta taarifa zimejidownload haswa. Yaani taarifa zimejidownload zenyewe baada ya kuwasha data tu. Hii inaonyesha kwamba hujafanya setting, hujaweka mpangilio wako vizuri wa kuzuia automatic downloads. Na mwisho wa siku utakachokipata utapata shida ya bando kuisha haraka sana pasipo wewe kutarajia. Nini cha kufanya? Njia ya kufanya ni kuzuia automatic downloads. Taarifa zisijidownload automatically. Na ili taarifa zisijidownload automatically, unachokifanya unakuja hapa kwenye alama hizi tatu, hivi vidoti vitatu hivi. Kwa utabonyeza hivi vidoti vitatu. Ukishabonyeza vidoti vitatu, utaenda sehemu imeandikwa setting. Utatafuta sehemu imeandikwa setting. Sehemu imeandikwa setting. Utatafuta sehemu imeandikwa setting. Sehemu imeandikwa setting. Aha. Ukijaribu kuangalia sehemu imeandikwa setting hii hapa chini. Ukimaliza kuiona unabonyeza. Baada ya kubonyeza, unatakiwa utafute sehemu imeandikwa data storage, storage and data. Utashuka, utatafuta sehemu, utapandisha, utapandisha mpaka ukute mahali kumeandikwa storage and data. Ni hapa. Pameandikwa storage and data. Kwa sababu pameandikwa storage and data, utabonyeza. Pakishafunguka, utakagua simu yako sasa kwa kuangalia sehemu kumeandikwa media download, media auto download. Hapa sio penyewe, hiyo hiyo, unashusha, unapandisha kidogo, media auto download. Anakuambia kwenye media auto download maana yake taarifa zako zote zitadownloadika automatically. Wakati gani? Wakati utakapokuwa umewasha data au wakati utakapokuwa umeunganisha na wifi. Umeona eh? Wakati utakapokuwa umewasha data au wakati utakapokuwa umeunganisha na wifi. Pia wakati ambapo utakuwa una peruzi peruzi tu. Yaani umewasha data afu una peruzi peruzi, taarifa zitajidownload. Na ni taarifa gani? Taarifa zote zitakuwa zinajidownload automatically.
Kwa nini cha kufanya? Kitu cha kufanya ni kuzuia automatic download. Yaani hapa unatakiwa ufanye mazingira ya kwamba taarifa inatakiwa jidownload endapo nimeigusa tu. Sasa cha kufanya ili uzuie, unabonyeza when using mobile data, unabonyeza hapa. Unabonyeza. Ukishabonyeza unaona manake picha, sauti, video na documents zitajidownload automatically utakapokuwa umeweka data. Sasa unatakiwa uli uzuie, unatakiwa uondoe hizi tiki. Uondoe hizi tiki. Kwa hiyo utaondoa tiki hiyo ya kwanza. Tiki ya pili utaondoa, tiki ya tatu kwa kugusa, kwa kugusa. Ukishaondoa tiki zote, ukimaliza unabonyeza okay. Ukishaondoa tiki zote na maliza unabonyeza okay. Kwa ukishamaliza okay, hata ukiwasha data, taarifa zako hazita downloadiwa automatic mpaka ubonyeze hiyo taarifa ndio itajidownload. Hiyo ya kwanza. Ya pili, when connected to Wi-Fi, unaweza kuwa umeunganisha Wi-Fi mahali, taarifa zikashangaa zimejidownload nyingi ambazo hujazibonyeza, ni kwa sababu ya Wi-Fi. Kwa hiyo unatakiwa uondoe pia na hii. Sababu unaweza kushangaa taarifa zimejidownload mpaka simu ikashindwa kuwaka. Sasa cha kufanya ni kuzuia. Haya, unaondoa hizi tiki, unaondoa hizi tiki kwa kubonyeza hizi tiki, alafu ukimaliza unabonyeza okay. Ya mwisho, when roaming. Yaani hapa naposema when roaming maana yake wakati unaperuzi. Wakati umewasha data, unaperuzi peruzi, taarifa zinajidownload. Kuzuia, unabonyeza pia hapa, unaondoa hizi tiki zote. Ukishaondoa hizi tiki zote, maana yake hakuna taarifa yako itakayojidownload automatically mpaka pale utakapoibonyeza wewe mwenyewe ikubali ili downloadiwe. Hii ni Tambua Media Group kwa elimu na tatuzi. Hapa sisi tunatoa elimu na kuongeza maarifa. Tunafahamu unajua, ila kuna yule ambaye afahamu, unaweza ukamsaidia akatazama hii video ili aweze kupata uelewa kidogo. Hii ni Tambua Media Group kwa elimu na tatuzi. Karibuni sana. Tumezungumzia jambo la kwanza, namna ya kuzuia mtu asisome taarifa zako pale utakapomwazimisha WhatsApp yako kuitumia. Jambo la pili, namna ya kuzuia automatic downloads. Mtu asiweze kudownload automatically na ikaleta changamoto. Kwa mantiki hiyo, ukifuata njia hizi vizuri utakuwa huwezi kupata changamoto ambayo itakuletea shida. Jambo la tatu, kwa kukagua simu yako, je, imeunganishwa na vifaa vingapi katika WhatsApp yako. Unaingia tu kwenye WhatsApp kama tulivyoelekezana na utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza pia kusaidia wengine. Hii ni Tambua Media Group kwa elimu na tatuzi. Karibuni na asanteni sana.